Karibu Ramani TZ, na leo tuna idadavua nyumba hii ya vyumba vitatu ambayo ina concrete gutter nyingi, lakini pia haitofautiani na ile ambayo tumeiposti katika channel hii kwa siku ya leo. Ndugu mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Ramani za Nyumba hapa Ramani TZ, usisite kusubscribe channel hii, na kama utaipenda video hii na video nyingine katika channel hii pia usisite kulike video hizo. Hii ni front side elevation, muonekano wake wa mbele, na kushoto hii round ikiwa ni ya master bedroom. Muda tutaiona katika floor plan namna ilivyokaa. Huu ni upande wa nyuma ya mjengo, rear side elevation hii, na hii ni jiko, na hii ni store, na hii ni dining, na hiki ni chumba single. Hii ni veranda ya jikoni kama tunavyoweza kuona. Huu ni upande wa kulia, hii ikiwa ni ile single, na hii ni public toilet, na hiki ni chumba single, ambavyo yote haya utaona kwa uzuri katika floor plan hii ikiwa ni veranda ya mbele kule. Hii ni ile cave ya master bedroom, na hii ni master toilet window, dirisha hili la choo cha chumba cha choo cha master, na hii ni veranda ya jikoni. Kama unaweza kuona mpango wa concrete gutters zilivyokaa, zinavyovutia katika wale ambao wanapenda concrete gutter, kwa sababu kila mtu anayoyapenda katika mambo ya ujenzi. Baada ya kuangalia mionekano hii kwa uzuri, nyumba hii ina urefu wa mita 14, urefu wake ni mita 13.8, upana wake ikiwa ni mita 14.5, ambayo inachukua matofali ya foundation 1600, wakati huo matofali kwa ajili ya kuta ni matofali 3800. Hii ni floor plan yake. Idadi ya mabati katika nyumba hii ni mabati 88. Nyumba hii katika floor plan yake, hii ni veranda mbele, na huu ni mlango kuingia katika sebule. Hii ni arrangement ya makochi. Hii ni open door ambayo inatuleta katika corridor, corridor ambayo inatupa access ya kupata katika upande wa vyumba single ambavyo vina share public toilet, ikiwa hiki ni chumba single chenye uwezo wa kuchukua vitanda viwili vya futi 6 kwa 6, lakini hiki ikiwa ni chumba single kikubwa chenye uwezo wa kuchukua kitanda cha futi 6 na kuacha nafasi ya kutosha. Katikati tuna dining room hapa. Huu ni mlango wa kuja katika upande wa jikoni, na kulia ni store kwa ajili ya jiko. Jiko ni kubwa, bila kusahau veranda jikoni upande huu. Tukija upande wa master, imejitenga pembeni kama baadhi ya watu wanavyopenda kutenga chumba cha master na vyumba vingine. Master ina walk-in closet, sehemu ya kuweka makabati, na hii ni master toilet. Na hii ni master yenye cave ambayo inaleta mvuto aina yake katika muonekano wake wa mbele. Na huu ni upauaji wake. Hii ni namna ambayo bati linaonekana kwa juu. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Ikiwa unahitaji ramani hii, tupigie kupitia namba za 0679253640, na kama umependa video hii unaweza ukalike pia, na kama ni mara ya kwanza kutembelea channel hii usisite kusubscribe kwa ajili ya kupata update ya ramani mbalimbali ambazo tunaziposti katika channel hii. Karibuni sana, karibuni sana Ramani TZ katika channel yetu hii ya ramani za nyumba. Hatuna la ziada, tunakukaribisha na tunashukuru sana kwa muda wako. Asante sana, karibuni sana.